Mke wa marehemu ambatane. Mama anayefuata ni mama, baba, mama mkubwa, mama mkubwa wa pande zote mbili.
Iliyokuwa inatusibu mioyoni mwetu tutaendelea nayo kwenye kila mmoja binafsi, lakini kwa hapa furaha iwe zaidi kuliko mawazo mengine ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Na zaidi sana tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jina la Bwana libarikiwe. Lakini nawashukuruni sana wote mliofika kutuunga mkono mahali hapa, mliokuwa mmeanza pamoja nasi tangu siku ya tukio mpaka siku hii ya leo ambapo tunakwenda kutawanyika. Lakini tunawakaribisheni wote nyumbani mchana huu wa leo. Huwa wanasema kuna maji ya kunywa. Kwa hiyo anayetaka kuungana na sisi katika maji ya kunywa anakaribishwa pale nyumbani. Ambaye anaona mimi kwa kweli nilishashiba tayari maji hayo, basi tunamruhusu tu, anaweza akaendelea na shughuli zake, lakini libaki tu moyoni kwamba shughuli tuliyokuwa nayo imeisha. Tunamshukuru Mungu, tunamheshimu Mungu na tusichoke kusaidiana namna hii popote ulipo, nyumbani kwako na makanisani na kwenye sherehe mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Wale wote wanahabari wenye blogs, kama wanataka kupata taarifa iliyo sahihi, yupo msemaji wa familia. Kusiwe na watu ambao wanajitokeza anasema lake, au nyinyi waandishi wa habari au blogs mnamfuata mtu kumuuliza taarifa kuhusiana na tukio hili. Yupo msemaji wa familia, kama mnataka mtafika nyumbani, mtaongea naye, atawapa kile ambacho mnataka kukipata. Hilo ni la kwangu. Naomba sana kusiwe na watu wanajitokeza kuongea kuhusu msiba huu au tukio hili. Asante.